Kujikuna na kujikuna kuna katika matako. Hii ni chanzo moja ama sababu moja. Najua wengi mtakataa, wengi mta like, wengi mtanikashifu ati naongea matope na uchafu kwa mtandao, lakini huu ndio ukweli. Chanzo cha wewe kujikuna katikati ya matako ni hii. Kitu ya kwanza, huenda wewe ni mchafu. Mbona wakati unaenda choo huenda ujipanguzi vizuri ukang'ara, unaacha hacha huko chini, na hiyo inapokutana na unyevunyevu na sweat ya mwili, na wakati unatembea lazima utajikuna. Kwa sababu gani? Si kuna hiyo reaction ya hiyo uchafu na mwili na zile bacteria, so zikijaribu kugrow zinaanza kukula hapo katikati, ndio wanaanza kuhisi kujikuna. Kitu cha pili, watu wengi mmekuwa mkisema ati minyoo, minyoo, minyoo. Yes, ni dalili ya minyoo, siwezi kataa, lakini kwa wingi ni usafi. Tuache kujikuna kuna mbele ya matako, mbele ya watu, kujichafua. Tunaweka hivi vitole katikati ya midomo, tunakula, tunalamba, tunaweka machoni, tunapata maradhi mengine. Ni mimi wako Daktari Ramadhan. Ukiwa na swali lolote uliza. Sometimes kuna bacteria ama kuna wadudu wana grow huko, tunaita lice, kuna nywele huko, so huenda waka grow wakaanza kukuchuna chuna na kukuuma wakati wanashikilia katika hiyo ukuta. So be careful and maintain hygiene of your body.